Chuo Kikuu cha Kumbukumbu ya Marehemu Profesa Hubert Kairuki leo Februari 6 mwaka 2021 wamefanya mhadhara wa 12 wa kumkumbuka mwanzilishi wa hospitali hiyo iliyopo Mikocheni jijini Dar es Salaam. Kokushubira Kairuki akatoa wito kwa madaktari kutoogopa kupangiwa kazi vijijini, kwani ni sehemu ya kuwatumikia wananchi wa Tanzania.
Mimi ningelishauri vijana, kwa sababu wanapomaliza kuwa madaktari na wauguzi wanaambiwa kabisa kuhudumia wagonjwa. Sasa ni vizuri wakimaliza masomo yao warudi kuhudumia wananchi huko vijijini, kwa sababu bado serikali inajitahidi kuweka mahospitali ya kila aina, na ninaona mambo baadaye yatakuwa mazuri. Kwa hiyo warudi vijijini waweze kutoa huduma iliyotukuka kwa wananchi ambao wanalipa kodi kwa ajili, na kodi hii inatumika hata kuwasomesha wanafunzi na wengine wanapewa mikopo. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana. Wazazi pia wahusike kuwa encourage watoto wao kuwa ni muhimu kwenda vijijini. Vijijini ni pale ambapo tulizaliwa, kwa hiyo turudi tuwahudumie wananchi wetu.
Mimi naitwa Profesa Charles Mgone, ni Vice Chancellor wa chuo hiki. Kama mlivyosikia katika mada yetu ya leo, katika muhadhara wetu wa leo, tumeanzia tulikotoka mpaka tulipofika hapa sasa hivi. Chuo kilianza kikiwa kidogo na wanafunzi 30. Sasa hivi tunaongelea wanafunzi 1500 takriban kila mwaka, na kati hao kila mwaka tunapokea wanafunzi 230 wa udaktari, wengine ni wa unesi, wengine wa udaktari wa uzamili. Kwa hiyo chuo kimekuwa sana, kimekuwa sana, na tulianza na fani moja, sasa ziko fani mbali mbali nyingi. Tunafundisha mafunzo katika fani zote za uzamili na katika fani nyingine za social work, pia katika magonjwa yote ya kina mama, watoto, upasuaji na kadhalika.
Naitwa Profesa Esther Mwaikambo ambaye nilikuwa makamu mkuu wa chuo kikuu hapa Kairuki kuanzia yeye alipofariki mwaka 1999 mpaka mwaka 2007. Kwa kuhusu mchango wa chuo kikuu kwa afya hapa Tanzania, tumetoa mchango mkubwa sana kwa kweli. Tuna chuo kikuu cha Kairuki pamoja na Kairuki School of Nursing. Tumetoa wafanyakazi wa kwenye taaluma ya afya wengi kabisa, zaidi ya 2878 ambao ni manurses wa kada mbalimbali, madaktari ambao ni general doctors kama 1300 na pamoja na specialist wa aina mbalimbali kama mabingwa wa idara za watoto kama mimi daktari wa watoto. Mimi natoa karibu madaktari kama watano sita kila mwaka ambao ni mabingwa wa idara ya watoto tangu kama miaka 10 iliyopita hivi.
Bado tunahitaji madaktari wengi. Sasa sisi katika harakati zetu za kuongeza kwanza madaktari, pia fani mbalimbali, tumeamua kupanua wigo wetu na kuanza kujenga kampasi nyingine. Tutakuwa na ndaki huko Bunju, Dar es Salaam, Boko Dar es Salaam, ambapo tutaongeza wanafunzi. Tukifungua tutaweza kuongeza wanafunzi immediately kama 1000 kila mwaka.
Hospitali ya Kairuki ni hospitali mojawapo ya kwanza ambayo ni private, imeanzishwa na mwenyewe Kairuki na mama Kairuki. Ni hospitali sasa ambayo imeshakuwa sana, imepanuka sana, na ni hospitali ambayo kwa kweli ina karibu huduma zote, na hasa hasa watu wanapendelea hospitalini kwa sababu wanapata vipimo vya aina mbalimbali. Kwa hiyo tunatibu magonjwa ya kila aina na tuna equipment na Za kutosha kabisa. Kwa mfano tuna MRI machines, tuna CT scans, tuna ultrasound, tuna mashine za kupima vipimo vyote. Kwa hiyo wagonjwa wanapokuja kutibiwa hapa hawana haja ya kukimbia hapa na pale kwenda kutafuta ziada ya vipimo. Kwa hiyo ni hospitali ambayo kwa kweli ni kubwa.
Madaktari wote hawa ambao wanahitimu hapa wanafanya kazi katika public service. Wanapangiwa na serikali popote nchi nzima hii Tanzania. Kwa hiyo wanaenda vijijini. Na sisi pia katika mafunzo yetu na katika outreach programs tunawapeleka vijijini. Sasa hivi huwa wanakwenda Dodoma, Mirembe kwa ajili ya kutibu wagonjwa wenye matatizo ya akili, wanakwenda Tanga, wanakwenda Bagamoyo, sehemu zote za karibuni hapa Pwani huwa wanakwenda kutibu. Na kama mlivyosikia jana tulikuwa na kambi ambayo ilifanyika Kimara. Kwa hiyo huwa tunatoka nje pia.
Siku ya leo ni siku ya kuadhimisha ya kumbukizi ya mwanzilishi Profesa Hubert Kairuki. Hospitali ilianza mwaka wa 87 na inaendelea mpaka leo. Tuliweka siku hii ili kukumbuka matendo ambayo mwanzilishi alikuwa anapenda kuyafanya, kuhudumia wagonjwa. Kwa hiyo tukasema ikifika tarehe yake ile itakuwa tunatoa huduma kwa wananchi, huduma ya bure, hatutatoza pesa yoyote. Ndio maana jana tulikuwa kule Ubungo, tukashirikiana na watu wa halmashauri ya Ubungo kutoa huduma kwa wananchi. Nafikiri jana mlikuwa katika nafasi ya Ubungo, mlisikia kazi iliyofanyika, huduma iliyofanyika, na hii tutaendelea kuifanya kila mwaka. Na leo tumekuwa na mhadhara huu wa leo ambao ameutoa Profesa Mwaikambo. Tunaona hii inafaa kumkumbuka mwanzilishi wa hospitali hii wa Kairuki Health Education Network.
Tunataka kumkumbuka marehemu Kairuki ambaye amefariki miaka 22 iliyopita kwa kuanzisha hizi shughuli za afya katika hospitali na chuo. Kwa sababu akiwa kama mwanzilishi, shughuli zilianza zikiwa kidogo tu. Hospitali imeanza na vitanda 30. Hivi leo hayupo, lakini karibu vitanda 170. Na unaona wagonjwa zaidi ya 600 kwa kila siku hapa. Angekuwepo leo nadhani angeona maajabu makubwa sana. Ameanzisha chuo, tulikuwa tumeanza na wanafunzi 6 tu. Lakini leo angekuja angekuta tunapokea wanafunzi karibu 200, 250 kila mwaka. Kwa hiyo tunatoa madaktari wanazidi hata 100 au 150 kwa mwaka. Nadhani hiyo si jambo dogo. Profesa Kairuki alikuwa ni mpenda kazi, ni mchapa kazi, na alikuwa hatumwi, yani hasukumwi. Alikuwa anajituma mwenyewe, anajisukuma mwenyewe kwa kila kitu alichoamua kufanya. Ni mtu ambaye aliaminika kwa kila alichoamua. Akipenda kitu alikuwa anakifuatilia mwenyewe mpaka ajue mwisho wake.